Asifiwe. Tukamwambia hakuna yeye, hakuna kama Mungu wetu. Yeye ni Alfa na Omega. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndiye anayeweza mambo yote. Amen. Nisikie vigelegele kwa Yesu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, Mungu wetu Alfa na Omega. Hakuna kama wewe,
Baba uishie milele, Mungu mwenye nguvu, Mungu unayeishi, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako Bwana. Tazama Mungu wetu, umetujalia neema siku ya leo kufika hemani mwako. Hatujaja mikono mitupu Bwana, tumekuja na sadaka zetu, tumekuja na shukrani zetu, tumekuja na vikumi vyetu, tumekuja na sadaka ya ujenzi. Mungu, naomba utubariki. Tubariki ee Mfalme wa falme, bariki kanisa lako lote Bwana, bariki wote waliokutolea Mungu wangu, bariki kila mmoja aliyenyoosha mkono wake katika vyombo hivi. Naomba umbariki, naomba usimpungukie. Neema yako Yesu Kristo naomba ikawe pamoja na kila mmoja Bwana. Wapo ambao wamenenea sadaka zao, Yesu naomba ukawakumbuke. Kumbuke kila mmoja Bwana, kumbuke ee Mfalme wa falme. Neema yako Bwana, urithi wako Mungu ukawe pamoja na watoto wako Bwana. Wewe ni Mungu, wamekutii wewe Bwana na wakatenda sawa sawa na maagizo yako. Mungu naomba uwabariki. Bariki sadaka yako hii Bwana ambayo watoto wako wamekutolea. Mungu ikafae kwa kazi yako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Kama ayala atafutavyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu yakutamani, nafsi yangu.
Bwana, tunakaribia kiti cha enzi, kiti kinachotoa baraka, kiti kinachotoa neema, kiti kinachotoa suluhisho na mahitaji yetu. Bwana Mungu, ukaseme na sisi, Mungu ukaseme na kila mmoja, Mungu ukanene na kila mwanaume ambaye yupo hapa, Mungu ukanene na kila mwanamke ambaye yuko hapa, Mungu ukanene na kila mama ambaye yuko hapa, Mungu ukanene na kila kijana ambaye yuko hapa, Mungu ukanene na kila binti ambaye yuko hapa, Mungu ukanene na kila mtoto ambaye yuko hapa. Wote kwa pamoja tunajikabidhi mikononi mwako, tunamkabidhi mtumishi wako mikononi mwako, e Bwana Mungu, ukaseme nasi kupitia yeye. Najua kuna kitu ambacho umeweka ndani yake asubuhi ya leo, ili kanisa lako Yerusalemu tukipokee, na sisi tunashuka chini na kunyenyekea mbele zako, tunasema e Bwana, karibu uwe pamoja nasi wakati huu wa neno lako, wala ukatuonye, wala ukatugange, wala ukatupe matumaini. Neno lako likawe jawabu la mahitaji yetu asubuhi ya leo, katika jina la Yesu, amen. Amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, kumrudishia Yesu wetu utukufu. Asante. Tukiwa tumetulia, kanisa la Mungu, naomba tutulie. Shika daftari yako na kalamu na Biblia ili tuende tukapokee maneno ya Mungu. Ni heshima yangu kumkaribisha Mchungaji Dr. Marcel Ngussa aje tuletee neno la Mungu. Makofi ya shangwe na vigelegele wakati anafika hapa. Ongeza makofi, ongeza makofi.
Nawasalimu kupitia jina la Yesu. Hiyo amina sio ya salamu iliyokamilika ya Yesu. Nawasalimu kupitia jina la Yesu. Tunayo sababu ya kumwambia asante kwa ajili ya siku ya leo. Bila shaka ulikuwa umeitamani uifikie Jumapili na Mungu amekuruhusu, na kama amekuruhusu, liko jambo ambalo Bwana anataka aseme na wewe. Nataka tuangalie maneno ya Mungu kutoka Luka sura ya 24, tutaanzia mstari wa 13. Luka sura ya 24. Chukua kalamu yako kama mchungaji alivyoelekeza. Tunatamani si muda mrefu Bahati ambaye huwa anatumia maandishi kwa kuandika kwa mguu, tutamnunulia kiti cha kukaa kwa ajili ya kuandika. Msimuone hivyo, anaweza kaandika maandishi yake yale tunayofundisha. Kwa hiyo siku moja mtakapoona kiti chake maalum na anaandika, maana amesema na anapita mambo mengi sana tunapofundisha. Kwa hiyo anatamani apate kiti chake maalum, akikaa anaandika kwa maandishi kwa kutumia miguu. Sema amen. Hata katikati yetu ningesema kwamba nani anataka kusapoti, hela ndogo tu, 120,000, 120,000, kiti chake maalum kinachongwa, kinatengenezwa na kinakuwa tayari. Si hapa wapo wanao, nikisema Nani anaweza kusapoti hiyo hata kabla sijamgusa Kauzeni kwenye mfuko wake? Kuna mtu anaweza kufanya jambo hili? Nikuache moyoni mwako, utafanya, utaendelea ukiwa tayari kufanya hivyo, unaweza ukatuona baada ya ibada ili tusimguse Kauzeni. Naomba msomaji wangu tusome sura ya 24 mstari wa 13.
Biblia inasema, natazama siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Kabisa. Ndio
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao
walikuwa wanaongea wao kwa wao.
habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao.
Ndio akakaribia, akaanza akaunga msafara,
Macho yao yakafumbwa wasimtambue.
wakawa hawamjui.
Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi
Akaingilia na yeye kwenye maneno hayo.
mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao.
Wakakunja nyuso zao.
Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa,
Tumempata jina moja huyo Kleopa.
akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi?
Ndio. Ndio.
Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote.
Ndio. Ya Yesu mambo ameleta kabisa. Alikuwa na nguvu hiyo.
Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa,
Walimhukumu hao wakuu.
wakamsulubisha.
Ndio.
Nasi tulikuwa tukimtumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo haya.
Ndio. Ndio.
Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai.
Kabisa.
Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini, wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hakumwona.
Kweli. Ndio. Ndio.
Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Kabisa. Anawaambia sasa Yesu wakati wa bado hawajamjua.
Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Ndio.
Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele.
Ndio. Akawa kama na waacha aendelee mbele yeye.
Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi,
Wakamshawishi akae pamoja nao.
kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha.
Kwa maana nyingine jioni sana imekuwa.
Akaingia ndani kukaa nao.
Akaingia ndani.
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa.
Ndio. Ndio.
Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua. Kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo ndipo aliposema nasi njiani na kutufunulia maandiko?
Inatosha hapo. Inatosha hapo. Nataka somo letu, kichwa cha somo, Yesu huja mahali popote. Unaweza ukaweka kwenye mabano, uwepo wake hauna mipaka. Habari za watu hawa wawili, ambaye mmoja ametajwa jina lake Kleopa, wa pili hajatajwa. Walikuwa wana msafara wao kutoka Yerusalemu kwenda Emau, mwendo wa masaa mawili ilivyotajwa. Yaliyotokea, wanayatafakari, wanaongea, na kwa sababu tumesema kwamba Yesu yuko mahali popote, mara Yesu akatokea na akaanza kuwa na msafara nao, akasikiliza stori.
Japokuwa walimtazama kwa nyuso za kukunjamana, nyuso zenye majonzi, ya kwamba Yesu aliyekuwa wanamtumaini kuwa atakuwa ndio mkombozi wa Israeli amekufa na wamemuua kikatili. Wakamwangalia kwa nyuso za kukunjamana, lakini wakafunguka wakamwambia, haya wewe huyajui kweli yaliyotokea, huyajui? Ndio tulivyosoma. Akaendelea kuwasikiliza, wakampa nafasi na yeye sasa ya kuongea nao. Yesu asifiwe sana. Biblia inataja wakati wameongea kwa nafasi yao, akaingilia kati ya yale mazungumzo, akaanza kufundisha akiwaambia, mambo haya je, hamyajui? Hamyajui, maana imeandikwa. Na alipokuwa akiwaeleza mambo hayo, alikuwa kama ka Bible study njiani, wakamsikiliza, lakini alikuwa anataka kuondoa utata wa mambo wanayosema, wanataka kuwakumbusha habari za huyu Yesu aliyekufa zimetajwa kabla ya kifo chake, na ndio ilikuwa usahihi wa mambo ambayo walipaswa wayajue na wao. Lakini haya ni kwa sababu walimruhusu, ndio maana waliyapokea mafundisho haya. Vitu ambavyo nataka niviseme, vitu ambavyo walivifanya vizuri sana hawa ndugu wawili ambao walipokea Bible study wakiwa njiani. Maana uwepo wa Mungu ni mahali popote. Unaweza ukawa unatembea, lakini Yesu yuko pamoja na wewe. Mambo makubwa waliyoyafanya, kwanza walikubali kuongozana naye, walikubali awe mmoja katika msafara wa kuelekea Emau. Ni jambo ambalo lilikuwa ni jambo jema kwa Yesu. Lakini lingine, walimruhusu aweze kusema nao, walimpa nafasi aseme. Kuna mahali unaweza kukuta wanamsafara wenzako wakakunyima ushirikiano, maana hawataki useme ulionayo, lakini walimpa nafasi aseme yale ambayo anayo. Lakini kitu kingine, walionyesha ukarimu wao kwa kumkaribisha. Ilikuwa ni jioni sana, na wao wamefika Emau walipokuwa wanaenda. Hatujaambiwa kama ndio nyumbani kwao, lakini Biblia inataja alipokuwa anataka kuwaacha, maana wamefika wao maeneo wanakokwenda, wao wakamwambia, tafadhali, usiku umekaribia, jua limeenda, unaonaje ungepumzika? Wakamkaribisha. Ni neno, ni jambo walilolifanya jema sana, ambalo kwa leo ni nadra sana kumkaribisha mtu usiyemjua. Maana Yesu sio kwamba walikuwa wanamjua ni Yesu, walikuwa wanajua, hawajui kama ni Yesu, lakini walimpa ushirikiano na kumkaribisha nyumbani. Mungu wetu atusaidie. Kwetu mara ngapi ambao tumesema nafasi hatuna kwa sababu ya kuwa na mashaka, hatuwezi hatukuwakaribisha kwa sababu ya kuwa na mashaka nao. Lakini hawa wawili, Kleopa na mwenzake, walikuwa na moyo wa ukarimu, wakamkaribisha, na si kumkaribisha tu, wakaandaa na chakula kwa ajili ya mgeni asiyetarajiwa. Mungu wetu asifiwe sana. Ninawaangalia hawa watu wawili nikiwaleta na kuwaweka kwenye Wakati anamega ili awape chakula, mgeni amegeuka, anataka awape chakula, awashirikishe. Ndipo wakati huo macho yao yakafunguliwa, wakajua ya kwamba ni Yesu. Haleluya! Na walipofunguliwa, mara akatoweka Yesu ghafla. Uwepo wa Bwana hauna mipaka, hauna mipaka, na uwepo wa Bwana unakuwepo mahali popote pale. Yesu anaweza kaja mahali ambapo pana huzuni kubwa, Yesu akawepo mahali pale. Yesu anaweza kuja mahali mlipo na furaha, habagui. Mahali palipo na changamoto, Yesu anaweza kaja akaonekana, habagui. Uwepo wa Bwana hauna mipaka. Hawa walikuwa katika hali ya huzuni. Yesu alitokea kwao wakiwa katika hali ya huzuni ya kufiwa na mtu aliyekuwa anategemea. Leo huzuni yako ni ipi ambayo unayo? Unatembea katika huzuni gani ambayo unafikiri Yesu hayupo pamoja na wewe? Unatembea katika changamoto gani ambayo unahisi Yesu hayupo pamoja na wewe? Yesu yuko pamoja nasi, maana yuko mahali pote. Nataka nikukumbushe watu ambao Yesu alifanya ziara, hata kama ziara ile hakuenda yeye moja kwa moja, lakini alitumia malaika zake. Nataka nikukumbushe habari za watu wachache. Ukiangalia katika Biblia, mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa Danieli. Soma Danieli sura ya 6, unaweza ukanukuu, utasoma baadaye. Danieli 6 mstari wa 16, unaweza ukaangalia habari za Danieli. Danieli aliyekuwa anatumika kwa uadilifu mkubwa, na katika uadilifu akatafutiwa namna gani aweze kuingizwa kwenye hatia. Ujue kuna hatia zingine za kutengenezwa. Shetani anatengeneza hatia juu yako ili akuingize kwenye hatia, na anapotengeneza sio kwamba Yesu haoni, anaona sana, na yeye anaruhusu uingie kwenye hatia hiyo, na yeye Yesu anaingia katikati ya hatia hiyo. Mungu wetu atusaidie sana. Mara nyingi tunatengenezewa mambo, lakini Mungu hakuachi katika yale yaliyotengenezwa juu yako. Danieli akatengenezewa, na hukumu yake ilikuwa ni kutupwa kwenye tundu la simba, na kweli lilipotengenezwa likaiva, ni kama bomu linatengenezwa. Wamekaa wakatengeneza, tumshtaki kwa kosa gani? Wakaangalia kwenye mambo mengine hawezi, mtego mwingine kwenye kazi yake haiwezekani, lakini wakaona mtego mkubwa ni kwa ajili ya Mungu wake. Mungu wetu atusaidie. Unaweza ukatengenezewa mitego mingine kazini kwako na wasiweze kukukamata kwa hiyo, lakini wataangalia mazingira gani kwa ajili ya Mungu unayemtumikia. Lakini hata hivyo Yesu anakuwepo katikati ya haya. Danieli alipotengenezewa na kweli sheria ikawekwa, hatutasoma, lakini nataka nikupeleke kwenye hukumu yake. Hukumu yake ilikuwa ni kutupwa kwenye tundu la simba kwa mtu atakayeacha kutii Mungu aliyetengenezwa kwa ajili ya Danieli akatupwa kwenye tundu la simba. Yesu, hata kama jeshi la mbinguni lilitambua, lilijua ya kwamba leo adhabu ya Danieli inatimilizwa. Wakatangulia wanaume wa kutoka mbinguni, wakatangulia malaika wa mbinguni kwenye shimo la simba.
Mahali simba waliachwa wasile chakula ili wahakikishe wanamdaka Danieli na kumlalua, kwa sababu wana hasira ya njaa. Simba mwenye hasira ya njaa, usipende kukutana na huyo, hata tikisika, hata kama utakuwa mjasiri, lakini ana hasira ya njaa. Hawa wakawa na hasira ya njaa kwa sababu wametegeshwa kwa ajili ya Danieli. Danieli alipotupwa, simba hakuweza kumlalua. Haleluya! Simba hakuweza kumlalua. Kuna tuweze kutafsiri kama kana kwamba labda vinywa vyao vilifungwa visiweze kutafuna kitu chochote, ama hawakumuona. Yaani hayo yote tunaweza tukayahisi, lakini tunachokijua Danieli aliingia katikati ya simba wenye hasira ya njaa na hakuzulika. Jina la Bwana litukuzwe. Giant wa imani anakubali popote pale hukumu itakayotengenezwa, yuko tayari, kwa sababu anajua hataenda peke yake. Usifikiri ukitengenezewa mizengwe Yesu atakuacha, utakwenda pamoja naye. Kama ni mahakamani utasimama pamoja naye. Hata kama utakuwa na wakili, lakini Yesu atasimama kama wakili wako. Mungu wetu atusaidie sana. Kaingia mwanamume, simba hawakumlalua mpaka walipokuja mfalme kuja kuona matokeo ya adhabu yake yakoje, akamkuta mwanaume yupo na.